Na fire! Mko tayari? Mheshimiwa Rais, karibu. Nataka nishukuru kwa sababu ile ngoja ngoja sasa imekuwa. Hii soko itengenezwe, na nashukuru kwa sababu tumeongea juu ya flyover kwamba hiyo pesa karibu bilioni 4 waje tutengeneze hizo barabara hapa town. Nashukuru. Hii soko yetu ya kule chini, nashukuru kwamba umetupea 900 million. Na mpige hiyo hesabu tu, hata mimi kama gavana siwezi pata hiyo pesa. 900 million ya soko ya daraja mbili, 350 million hii ya Nyambera, Stadium 500 million, Suneka 400 million, barabara kilomita 5 Nyanchwa 400 million. Mheshimiwa Rais, tunakaribisha wewe. Siku utakaokuja hapa tutafanya mkutano, unikubalie na kina mama wa soko hili, vijana, bodaboda, uelewe ni nini wanahitaji.
Tulikuwa tunasema, Mheshimiwa Rais, Azimio inawezekana. Azimio sasa tumeconfirm ya kwamba kwa kweli inawezekana kulingana na kazi ambaye tumeona umefanya, mambo ya housing, mambo ya afya, mambo ya mashule, mambo ya uchumi. Hata sisi watu wa Azimio tumekubali ya kwamba kweli inawezekana, na inawezekana kupitia Rais William Samoei. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa ODM, huyu ndio deputy party leader wetu. Sisi tunataka kutengeneza serikali ijayo ya 2027 pamoja na wewe na chama chako cha UDA. Lakini kuna wengine, kwa sababu hapa sisi ni watu moja, na hiyo negotiations na vile serikali itatengenezwa kutoka ODM tutaongozwa na Simba Arati, ndio kiongozi yetu ya ODM. Lakini kuna wengine, Your Excellency, wanaambia watu wetu hapa Kisii wafate chama ingine ya rais ambaye amestaafu. Wewe unaweza fuata chama ya mtu amestaafu? Unaweza fuata chama ya mtu amestaafu? Nani wako tayari hapa kufuata chama mtu amestaafu? Sisi tunafuata UDA kwa sababu wewe bado yuko ofisi. Tunafuata ODM kwa sababu Simba Arati yuko ofisi. Watu wametoka kwa ofisi, hakuna mtu anaweza fuata hao. Ya pili, Mheshimiwa Rais, sisi tunataka kusema hivi. Sisi kama watu ya ODM tutabaki pamoja, tutafanya siasa yetu pamoja na tutahakikisha ya kwamba watu wetu wote wa ODM watakuwa pamoja na watakuwa serikalini tukiongozwa na deputy party leader wetu Simba Arati, Simba Nataya. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, unajua hapa Kenya mambo imebadilika. Mambo imefanya nini? Mambo imebadilika. Sisi tuko katika serikali ya broad based. Na hii serikali ya broad based ni serikali ambayo inaunganisha Wakenya wote, kabila zote, dini zote, na hapo ndio baba Raila Amolo Odinga ametuacha. Sisi hakuna siku tutafanya uhusiano na malumbano, I mean na kuungana na watu wanaoeneza chuki, wanaoeneza ukabila, wanaoeneza kugawa Wakenya. Sisi tunataka Mkisii akuwe Mkenya, vile Mjaluo ni Mkenya, vile Mkalenjin ni Mkenya na vile Mkikuyu ni Mkenya. Hiyo ndio serikali ya broad based. Sio hii ingine mtu anasema huyu ako na shares, yule hana shares, yule ni Mtanzania, yule anatoka Uganda, yule anatoka Somalia. Serikali kama hiyo hatuwezi kuunga mkono. Wangapi wanasema tutengeneze serikali ya ODM na UDA ambayo inaunganisha Wakenya wote? Nione kwa mkono.
Siasa saa hii imefika, watu wameanza kuzungumza maneno mingi juu ya IEBC. Wengine jana walienda wakakutana, wakaketi kwa boardroom, alafu wakaandamana kwenda kwa IEBC. Wewe ukatoka ukaenda mkutano Makueni ya kuona vijana. Leo tena wameamka wamekutana kwa boardroom, wameenda kuongea na media. Wewe umekuja kuzungumza na wananchi hapa. Tena jioni watakutana wakunywe chai, tena waende kuitisha radio media interview na waandike Facebook. Wewe unatoka hapa unaenda Kilgoris. Tena kesha asubuhi wataketi tena wakiandika ni strategy. Na historia ya Kenya hii inaonekana tu kwamba hakuna kura iko katika IEBC. Kura iko kwa wananchi. Kwanza hamuna candidate. Munaketi kudiscuss your candidate. Na munataka kubishana na mtu ambaye yeye mwenyewe ni candidate. Pili, hamjajipanga hata na maneno ni chama gani mnasimama. Wengine mko na chama za kitambo, na historia ya Kenya inaonyesha KANU ilikuwa ikaongoza, wakati kiongozi alitoka KANU ikakufa.
PNU ikakuja ikaongoza, wakati kiongozi alitoka, hiyo ikakufa. Mheshimiwa Rais, mkakuja na TNA yenu, sijui ilienda wapi. Na wewe pia ulikuja na URP, sijui ilienda wapi. Na sasa hivi wengine wakakuja sijui na Jubilee, na nyinyi mnajua mahali itaenda kwa sababu kiongozi aliondokea, na hivyo akienda anaondokea. Na ndio maana sisi chama ambayo ni tawala cha UDA tumeshikana pamoja na ODM kwa sababu ya 2027. Na nyinyi tunawa challenge watu wa opposition, badala ya kucomplain juu ya IEBC, juu ya referee, anzia mtu huanza namna hii. Mtu huanza number 1, agenda. Agenda kwa wananchi ni gani? Number 2, watu unaketi chini unasema candidate wetu ni mgani? Alafu number 3 unasema nani atakuwa referee. Sasa mnaanzia referee. Hamuna chama, hamuna candidate, hamuna nini. Kwendeni huko bwana. Iko sawa, iko sawa. Hebu nionyeshe mikono ya William Samoei Ruto, nionyeshe mikono ya William Samoei Ruto.
You will have been vindicated as the leaders of Kisii. Hawa watu walikuwa wanatutusi kwa sababu tulikuwa tunakuja kuomba maendeleo. Maendeleo haya yote sasa yanaonekana. Kama ni barabara zetu zinaonekana, kama ni cancer center zinaonekana. Mheshimiwa Rais, we will continue supporting you for the sake of the people of Kisii, because we know that is the right thing to do and that is what the people of Kisii want. Mheshimiwa Rais, ya pili, vile umepanga maneno yetu ya chama ya UDA, mimi kama treasurer wa chama ya UDA, chama kubwa kabisa katika taifa la Kenya, sisi tutashirikiana na wana ODM ambao wako hapa, kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba ni vyema kuleta nchi hii pamoja kuliko kutenganisha nchi kwa masuala ya kimsingi, kwa masuala ya kikabila, kwa masuala ya mambo machafu. Sisi tutashirikiana na tutafanya kazi pamoja na wewe na viongozi wote, and I am sure in 2027, kwa sababu umepanga maneno ya maendeleo na maneno mengine yote, hii chama yetu ambayo tunashirikiana na broad based ya ODM, sisi tutashinda mapema saa 12, kwa sababu hawa watu hawana plan, hawana mpango, hawana form, hata hapa hawakuji kuongelesha wananchi. Sisi tutazidi kukuja hapa kuongea na wananchi na tutazidi kuwasaidia. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, tukitoka hapa, Mheshimiwa Rais, mimi nataka uongee na hawa watu wa soko. Kuna hii vibanda hapa, Mheshimiwa Rais, sioni kama inakaa vizuri. Wale watu wakuje wajengee hawa vibanda vizuri na warudi kwa hiyo vibanda mzuri ambaye inaonekana vyema. Sina mengi ya kusema, mimi nasema tushirikiane na tuzidi kufanya kazi na Mheshimiwa Rais. Wangapi wanasema two time ya Mheshimiwa Rais? Mbalengala wote two time ya Mheshimiwa Rais.
Tuendelee pamoja ama mnataka watu ya ukabila wakuja watutenganishe? Mimi nataka niseme jambo moja, kwa sababu rais ameshaongea ya kwamba sisi tunaamini ya kwamba tuko na nafasi nzuri kujenga uchumi wetu na kujenga Kenya yetu bila ukabila, lakini tunahitaji watu tuwe na nia moja, na nia moja ni umoja wa kitaifa. Mmesikia rais amesema mambo ya barabara hapa, amesema mambo ya soko, amesema mambo ya vijana kupata ile mambo ya msaada wa biashara ya Nyota, ameongea mambo ya stima, ameongea mambo mingi. Hiyo ni kazi ama si kazi? Ni kazi, si kazi? Ni kazi, si kazi? Kwa hivyo wale wanashindana na sisi, wewe kama unataka kushindana na Rais William Ruto, leta ajenda, jenga barabara, weka stima, jenga masoko, tafutia vijana ajira. Hapana kuja hapa na ukabila. Na ndio tunasema Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto ni fire, si fire? Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term.